Halafu usipeleke madawa hata kwenye jimbo lako, huko naibu waziri, maana yake unastahili
This is BMTV online channel.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo, tutazidi kupiga nyungo. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na hapo ndio mwisho wa salamu ambazo viongozi wamezitoa. Mheshimiwa Rais, kama una jambo la kuzungumza na Watanzania ambao wanafuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari pamoja na viongozi walioko mbele yako, kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe. Karibu sana.
kupiga nyungu. Mheshimiwa Chief Secretary, waheshimiwa mawaziri, viongozi mlio hapa leo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu, viongozi wengine mliopo hapa, asalamu alaykum. Mengi yamezungumzwa, lakini mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mlioteuliwa kuanzia naibu waziri, katibu tawala, mabalozi watatu pamoja na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya TAKUKURU. Nendeni mkafanye kazi. Nendeni mkafanye kazi. Ninajua kila mmoja wenu alikuwa na nafasi fulani kwenye siku za nyuma. Nendeni mkajitathmini, mkajue katika nafasi hizo zingine mlikosea wapi na ni wapi mnakwenda kujirekebisha. Nendeni mkachape kazi. Narudia tena, nendeni mkachape kazi. Hizi ni kazi za watu. Mheshimiwa Waziri wa Afya amezungumza hapa, lakini napenda niseme kwa dhati kabisa, Waziri wa Afya anajituma kweli kweli, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Katika swala hili la corona alisimama kweli. Kuna wakati fulani nilikuwa namuona kama anasimama peke yake kwenye wizara. Yeye sio doctor, sio professional doctor. Sasa unaweza ukajiuliza, mtu na siasa anasimama peke yake kuzungumzia professional ya udaktari, wasaidizi wake wote waliopo pale ni madaktari, huoni ile impact. Kwa hiyo nakupongeza sana Ummy. Najua nilikutesa, sitaki kueleza mengi, lakini ni kweli aliteseka, kwa sababu kwa siku mara nyingine alikuwa anapigiwa simu zaidi ya mara 8, iwe saa 8 iwe saa ngapi. Na unapokuwa kwenye vita saa nyingine kubembelezana hapana, anajua. Lakini Ummy Mwalimu nakupongeza sana, umeisimamia hii wizara kwa ujasiri mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, kafanye kazi. Wewe ni professional, kamsaidie huyu mama, lakini mkawasaidie pia Watanzania. Unajua kuna mambo mengine madogo tu lakini yanaleta impact kubwa. Sitaki nizungumze mkasema na msema mtu, lakini kwa mfano wewe Molel, kule jimbo lako uwe na hospitali ikajengwa na ikamalizwa, halafu usipeleke madawa hata kwenye jimbo lako Siha, usipeleke madaktari huko naibu waziri, maana yake unastahili. Message sent. Solidarity starts home as well. Kwa hiyo unapopelekwa jukumu lazima utimize wajibu.
This is BMTV online channel.